Mafana mwanangu,
Baba,
ni muda mrefu toka umepita.
kweli?
Kitu ambacho kinaniuma au kitu ambacho kinanifanya pia mimi nikose amani ni kelele za mama yako.
Kwa nini baba?
Utanielewa. Mamako amekuwa ni mtu wa kutofautiana nawe kila neno na kila wakati, lakini pia mamako amekuwa mtu wa kutofautiana sana na mchumba wako au mke wako, kwa sababu anaamini kabisa baada ya wewe kupata mchumba kinachofuata ni kupata mtoto. Lakini sasa labda nikuulize jambo moja, huyu mpenzi wako au mke wako alisha kukuomba hata ndimu au chumvi?
Mwaliki bibi, mbona saa usomeki? Mwaliki bibi, aueleweki wewe.
Ndimu au chumvi?
Mwaliki bibi,
Baba, kwa mimi sijakuelewa. Labda unamaanisha nini yani kwamba aniombe mimi chumvi au ndimu?
Waswahili wanasema kuwa uyaona. Kwa hiyo unavyokuwa inabidi ujifunze vitu kama hivyo. Unajua wanawake wengi wanaopata ujauzito asilimia kubwa huwa wanapenda vitu vya uchachu uchachu. Nikiwa na maana sasa, mke wako hajawahi kukuomba vitu kama hivyo,
Hapana. Lakini baba, ni kweli kabisa hicho ambacho ulichokizungumza.
alafu kukaa hivyo mbele ya mzazi wako sio heshima.
Samahani. Lakini baba, mimi nataka nikwambie kitu kimoja leo mzee wangu. Mimi naamini kabisa kwamba kuna umri fulani unapofikia lazima uoe au uolewe ukiwa wa kike. Na kama unavyojua taratibu zetu, kuoa ama kuolewa hii ni sunna. Na mimi kama mzee wangu nimeshaitimiza hili la kuoa, kumbe kupata mtoto. Na kupata mtoto mzee wangu, hii ni mipango ya Mungu. Na laiti kama mtoto angekuwa anapatikana kama unavyoona dukani kununua labda nguo au mchele, sukari, tayari mimi huu ugomvi na mamangu ningekuwa nimeshamaliza muda mrefu. Ila kwenye hili mimi bado namuomba Mwenyezi Mungu, naamini kabisa kama mimi imeandikwa kupata mtoto mzee wangu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitapata, isipokuwa ile tuna subira mzee wangu.
Ni kweli, ila Waswahili wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo, na bado Waswahili wakaendelea kusema subira yavuta heri. Lakini sasa hivi vijana wamebadilisha haya maneno. Subira aliyokuwa anavuta heri sasa hivi anavuta bangi. Sasa ikija ikatokea subira ya mama yako ikawa subira ya mvuta bangi, ipo siku mtafikia pabaya. Ila mimi kama mwanamume nakwambia mwanangu, pambana, hakikisha furaha ya mama yako inarudi. Unaona dada yako alivyoondoka na yule mtoto, mama yako amekuwa amekosa amani kabisa kabisa, kwa anategemea wewe ndio utarudisha furaha yake na faraja.
Ndio.
Pambana mwanangu, mbegu zako usipandie kwenye mawe, pandia kwenye udongo tifutifu ili uweze kupata mazao. Kumbuka hilo. Ukimuuzi mchinja mbuzi utashindwa kunywa hata mchuzi mwanangu.
mama na mwanae lelo nagombana eti kisa mwanae.
Shangazi, nimefurahi kukukuta nyumbani kwa sababu tumekuja bila taarifa yoyote, ila tunashukuru kwa sababu tumekukuta, si ndio? Shangazi bwana, si mimi nimerudi tena. Nadhani mara ya kwanza nilikuja nikakueleza shida ambayo inanitatiza, lakini hili jambo bado shangazi linaendelea na tatizo bado liko pale pale, mama bado anasumbua. Kusema kweli shangazi, mamangu anamnyima sana raha mke wangu.
Sasa kiukweli mimi nashindwa nifanyeje, na ndio maana leo nimekuja na dadangu. Ila kwenye hili pia shangazi, nikuombe kitu. Mimi naamini ukitoka hapa ukaenda nyumbani ukazungumza naye mama kiundani zaidi, wewe na shangazi atakuelewa na tatizo langu pia likaisha. Au dada wewe uko unaonaje kwenye hili?
Kusema kweli shangazi, mama ana changamoto kubwa sana, tena kubwa. Hata kipindi kile mimi nilivyokuwa na baba mtoto wangu, kupo kuna migogoro hapa kati. Mama anamhitaji Mage na pamoja na mume wangu anamhitaji mtoto wake. Ila chachu la lile tatizo alikuwa ni mama. Alafu isitoshe baba yupo yupo tu, ana lolote la kuongea.
Shangazi, mimi kwenye hili naamini kabisa, yaani kama utanyanyua mguu wako hapa na ukaja kule nyumbani kuzungumza na mama, atakuelewa na hili tatizo litaenda kuisha kabisa, kwa sababu kuna siku moja shangazi, mke wangu amekuja analia, Baada ya kumuuliza shida ni nini, mama alimtolea maneno makali shangazi, yaani kiasi kwamba alimwambia kwamba yaani huo mtumbo wako mimi nataka ushike ujauzito nguruwe hivi. Kwa haraka haraka tu shangazi, kweli binadamu mwenzio unaweza kumuita nguruwe?
Wanangu, mimi nimewasikia. Kusema kweli, wifi yangu ana shida sana, ana matatizo sana. Yote hayo ni kwa sababu anataka mjukuu. Lakini kuna wakati inabidi tumvae na tumwambie ukweli, kwa sababu hatutaweza kuendelea kuona familia inaathirika. Yeye alikuwa anataka mkwe, amepata mkwe. Sasa mimi kama shangazi yenu ninaenda kwa mama yenu, kwa sababu yule ni wifi yangu. Sishindwi kuongea naye chochote, sishindwi. Nitaenda nitamzungumza naye, naamini kila kitu kitakuwa sawa, mtaishi vizuri tu kama zamani. Kwa hiyo nataka kuwaambia kwamba kuweni na amani, na yule ni mama yenu, endeleeni kumpenda na kumheshimu. Mnanielewa? Lakini Mama Mage,
Kabla shangazi,
vumilia, haya yote yataisha. Hakuna jambo lisilo na nini na mwisho. Kwa hiyo vumilia, endelea kumtunza mama yako na kumpenda. Maspana,
Naam.
haya yote unayopitia ni kwa muda tu, yataisha. Hili tatizo niachie mimi, mimi nitajua nifanyaje. Pia wewe usimchukie mama yako, mjali, mtunze, msikilize. Unanielewa?
Mimi nakuamini sana na naamini wewe ukienda tu nyumbani hili tatizo litaenda kuwa sawa kabisa. Pia kwenye hili Mwenyezi Mungu akutangulie.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo pia. Wifi, mimi nimekuja kutoka kwangu huko kote, nimekuja hapa, nimesikia malalamiko.
Malalamiko?
Ndiyo wifi,
Malalamiko gani hayo?
nimesikia wifi unamnyanyasa sana mkwe wako.
Mimi namnyanyasa Kibibi?
Ndiyo, ndiyo wewe wifi.
Ah, sio kweli.
Wifi, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kukushauri, kwa sababu ni wewe ambaye siku zote ulikuwa unatafuta mkwe ili uje upate mjukuu, lakini wewe ndio unamnyanyasa yule. Wifi, kwa nini unamnyanyasa mtoto wa watu
Wifi, kwanza neno la kunyanyasa, kiukweli mimi sijamnyanyasa Kibibi hata kidogo. Sasa kingine, wifi yangu, mimi nataka nikuulize swali. Nilikuwa nagombana na Maspana kila siku kwa sababu ipi?
ili upate mjukuu?
Sawa sawa, nipate mjukuu. Sasa naomba niulize swali, nina muda gani nipo na Kibibi humo ndani na sijapata mjukuu?
Wifi, lakini wanasema kuolewa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa. Inawezekana muda hujafika wa Mungu, ukifika utapata mjukuu wifi.
Huo muda gani jamani wa Mungu unaosubiriwa? Huo muda gani? Na kingine wifi yangu, unajua fika Mimi nyota yangu kabisa ni mjukuu wangu ule Mage. Eh? Roho yangu Mage. Na Mage kama unavyojua, babake kila wakati ule mtoto anamhitaji. Wewe unategemea hapo nitafanya nini wifi yangu?
Wifi, mimi nimekuja kukushauri tu kwamba kaa vizuri na mtoto wa watu, kwa sababu hata kama atakuja kupata mimba au ujauzito bado atakuwa na kinyongo, itamletea shida wifi.
Kinyongo cha nini sasa?
Hata kaa vizuri.
Na bila shaka atakuwa Maspana ndo kakuletea umbea na mwenzio, si ndio?
Sijaje hapa kusema kwamba ni nani ameniambia. Ila nimekwambia tu kwamba nimekuja kukushauri.
Basi nimekuelewa, haina shida. Nimekusikia.
Sawa wifi yangu, kama umenisikia na umenielewa, basi ni vizuri ukafanya nini, ukafanyia kazi haya mambo, ili wewe na familia ikae kwa amani.
Sawa.
Mama umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe, umejiponza.
Hivi Maspana wewe, kilichokusababisha unyanyue hapa hiyo miguu yako na kwenda kwa shangazi yako kumwambia yaliyokupo humu ndani ni kitu gani?
Mama, unajua nyinyi wazazi wetu huwa mnatufunza sisi vitu watoto wenu kwamba tunapokuwa tuna tatizo au changamoto yoyote ni vyema kumfuata mtu mzima au mkubwa yoyote na ukamweleza, alafu yeye ndo atajua anatatua vipi. Sasa mimi ndo maana nitoka hapa nyumbani nikaenda kwa shangazi kwenda kumweleza haya masekeseke ya humu ndani. Kuna ubaya kwani hapo mamangu?
Ubaya upo, huo ni ubaya. Ubaya upo tena mkubwa sana. Umenielewa? Babako humu ndani hayupo. Haya, ushatoa miguu yako umeenda kwa shangazi yako. Ulikuwa unategemea mimi nakuja kunifanya nini? Namuogopa sana au vipi? Alafu isitoshe, shangazi yako naye ana mumewe ana watoto wake. Ina maana kule hawakoseani. Ushamwona mtoto shangazi yako anakuja hapa kuongea mambo mamake? Au wewe tena?
Mama, sawa ulichozungumza nimekuelewa, lakini shangazi ni kama baba, na alafu isitoshe labda wao watoke kule nyumbani kwao kuja nyumbani kwetu hapa, huenda katika familia yao labda hawana changamoto au tatizo ambalo sisi linatusumbua hapa nyumbani kwetu, ndio maana wao hawaji. Kuna ubaya gani alikuwa ni mama?
Hapana, wale wenzio hawana akili kama za kwako wewe. Alafu isitoshe wewe mkwe. Yaani mimi ninavyojua mkwe akiingia ndani ya nyumba, yeye ni mpatanishaji. Lakini kushangaa wewe, baada ya kupatanisha familia, wewe ndio unaigombanisha. Kilichokusababisha unyanyue huo mdomo wako na kumshauri mwenzio pumbavu ni nini?
Hapana mama, mimi sijamwambia chochote, na kama alienda, alienda kwa mapenzi yake tu mwenyewe.
Mama, yaani alichokiongea Kibibi ni ukweli mtupu kabisa. Kwenye hili unamsingizia tu bure.
Ah, ni kweli namsingizia. Wewe tena. Kesi ya nyani anapelekewa ngedere. Kuna nini tena hapa? Nisikize Maspana. Kiukweli sijapenda hata kidogo. Yaani sijapenda. Kwa sababu hata yule mlenda kumshtakia simuogopi kwa lolote. Sijui mmenielewa? Simuogopi kwa lolote. Na mimi uzi wangu binti bado uko pale pale. Yaani ili timbwili timbwili humu ndani liishe. Mama, ninachohitaji mimi ni mjukuu na si vinginevyo. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Mtoto atapatikana tu, maana subira yavuta heri mamangu.
Maana subira yavuta heri mama yangu. Huyo subira alikuwa anavuta heri zamani. Sasa hivi kachoka, sasa hivi anavuta shari.
Hivi we ni nani? We ni nani?